Best shows ever.
Hey guys, mko aje? Hope mko fiti. So kama kawa kama dawa, make sure umetuma kale ka emoji na utumie comment safi kabisa, maana nakwambianga nakumind sana kuliko vile boyfriend yako anakumind. So guys, leo hii niko hapa hivi na niko na update. Not that update niko nayo ni ya furaha ama ni ya huzuni, no. Because pia vitu venye vitu zinaenda zikichemka na pia zinaharibika side nyingine na side nyingine, hata hakuna mahali penye hizi vitu zinajenga, by the way. Zinaharibika kila pande. So cha kwanza nakwambianga, kama uko na nguvu na umesimama hapa hivi na umefika hapo na umefungua hii video, mshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, maana amekupatia nguvu ya kufungua hadi hii video. So nafaa pia urudi hizo shukrani mrudishie Mwenyezi Mungu, na pia ujaribu try kuombea wale watu ambao saizi wamelazwa, wako mahospitali, wanatamani hata kuinua hivi kichwa wanashindwa. Unajua kila siku utasema hivyo, mbona Ramsey saizi siku hizi anapenda kuhubiri kulingana na maombi, kuombea watu. By the way, mimi nimekuja kuona huku nje watu wenye wanaumia ni wengi sana. Hata apart from shida yenye sisi tuko ndani saizi, huku nje watu wako na mashida. Watu wako na mashida chungu nzima. Huku nje watu wako na magonjwa. Lakini hakuna mtu mwenye hata anawafikia. Hata sisi hushukuru Mwenyezi Mungu kwa shida yenye tuko nayo. Levin to reach na sasa hivi at least akawaleta nyinyi karibu. Ndio pia nyinyi mnatusaidia kwa maombi. Lakini kuna watu huku nje wanashindwa kabisa, hata mwenye atashinda hata ataweka tu hivi kwa maombi. Wamebaki tu wao tuna Mungu wao. Yaani naye unapata, that's why kila time nikikuja hapa hivi na kuhimiza kuwa jaribu tu kaa tu chini, piga magoti, ombea tu, sema tu Mungu wake wale wenye wako wagonjwa hivi na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu atakusikia kilio na pia atawaponya wengine. So guys, leo hii niko na update hapa hivi. Though si update ile poa kabisa. Lakini si unaelewa ni aje? Kama kawa kama dawa tu. Kabla sijakupatia update, kitu cha kwanza nafaa ufanye nini? Nafaa utume kale ka emoji. Hata napotea yani kulingana vile kichwa changu kimevurugika. Yaani kabla nikupatie update, kitu cha kwanza una make sure ufanye nini? Una make sure umesubscribe hapo hivyo. Na ukisubscribe usahau kuturn notification bell so that nikipost update ikiwa mapema kabisa, YouTube inakunotify kuwa nimepost. YouTube itakunotify tu only kama tu umesubscribe na umeturn notification bell. Hapo ndio YouTube itafanya nini? Itakunotify. So guys, update ya leo iko hivi. After all shit zenye zilitendeka kwa harusi, tumetry kufind way venye tunaweza jua ukweli, na hata hizi tuko tuna try kufind way tutajua hii ukweli yote. Nini na nini ama nani ako na makosa ama side juu. Mimi sasa sitaki niegemee side ya mtu, no. Nataka kwanza kufind makosa iko wapi na wapi na wapi. So leo hii tukabahatika kupatana na brother yangu na the boy sija amesema anaitwa Jay. So Jay amekuja hapo na watu wake. Walikuwa wamekuja kuwa wanasema wanataka kuongea na Levin na pia brother yangu. Tuna try venye tunaweza kujua hii story iko aje ama iko aje, hii maneno iko aje. So after this guy amekuja, vitu mingi sana hapo zimejireveal. Cause inasemekana kuwa this guy pia ako na mke na mtoto. So my question imekuwa like, mbona huyu boy anasema kuwa huyu dem ni wake wakati yeye ameoa na ako na bibi na mtoto? Pia ikaniacha na kizungumkuti. So tukiwa hapo kwa interview, wamejaribu kuulizana maswali kadha kadha hapo hivyo, cause brother yangu anasema tu ni mtu amesoma na yeye, wametoka mbali na yeye nini na nini. So tukiwa pale kwa interview wamevurugana nini na nini, lakini kumetokea kinyume na matarajio venye tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo sisi tulikuwa pale kwa kutaka tu kudumisha tu amani, hatujaenda pale tuwapiganishe, no. Tutaka kudumisha amani, tujue ukweli uko wapi. But tukiwa pale kwa interview ama update ya leo imekuwa tu hivi. Nimejaribu kugeuka kuongelesha ule boy, kumwambia kuwa kama anaweza achana na huyo dem, wakae na brother yangu in peace. Hata kama anataka nini atutry tutafanya hapa. Yaani nimemweza kitu chochote anaweza kuwa anataka so that achana na huyu dem. Lakini boy amegeuka na kusema kuwa yeye hawezi achana na huyo dem cause hadi wamekuwa wakicheza mechi na yeye. Nikisema mechi unielewa. Wamekuwa wakicheza mechi na yeye. So hapo ndio vurugu zimetokea pale. Yeye na brother yangu wakaanza kuvutana. Hata mimi nimeenda kuwageuza hivi, nimegongwa hivi mdomo, nimeumia hapa ndani hivi. So kinaweza sema tu guys, wenye mlikuwa mnaona kama hii kitu ni content, sasa hii tena unaona zingine tena ndio hiyo imekuwa tena hivi kinyume na matarajio venye tena tulikuwa tunapanga. Because brother yangu anasema kuwa yeye alikuwa anataka tu kufanya hii private wedding kitu ya haraka then amalizane naye.
Lakini ndio yenye imemkuta. But iza jo bro, iza. Iza kabisa. Huwezi jua yenye iko behind hii story yote. Huwezi jua, huenda ni akina Sally. Huwezi jua. Huenda ndio ilikuwa mwisho wako, utaioa tena. Huwezi jua. So mimi naweza tu kuambia tu nakuombea. Mimi nitakuombea na nitakuombea, nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu atakujalia. Utampata mwanamke ambaye anakufaa hata kama si huyo. And about the girl, the girl ako hospitali anaendelea kupata matibabu ya daktari, though hayuko condition poa, lakini pia niko sure tutamreach na tutasikiza pia side yake. Hata kama side nyingine wajasikizana, wamepigana pale hivyo, but tutatry tuone vile tutafix kila kitu. Vile Levina aliahidi kuwa hatuachi, na kweli ndio pia naona hatuachi kabisa. Sitaki tu niongee mingi, acha tu niache hapo siku ya leo. Na guys wenye mnanipenda na wapenda, wenye mnanichukia, mimi siwapei chuki, nawapenda. Na kama kawa kama dau, usitoke hapa kabla hujaacha kale kemoja na hujaacha ile comment safi kabisa. Na ukitoka ukisema una step, unataka kwenda mahali pengine, make sure umesubscribe hapo hivyo, na ukisubscribe usisahau kuturn notification bell. Nawapenda sana tena zaidi. Na siku zote nikimalizia wanasemangaje? Tuhimize tu peace.